Tupa Tupa, tumekutana nawe hapa airport, tuambie nini hasa dhamira au dhumuni ya hii safari yako leo hii, na tuelezee unapokwenda nini kinakwenda kufanyika pia kwa maslahi ya mpira wetu.
Naam. Yes. Nashukuru sana na ni siku nzuri sana na ni mwaka mzuri sana miongoni mwa miaka ambayo imewahi kuwa mizuri. Huu ni mwaka mzuri sana kwa sababu mwaka mzuri kwa sababu mtu mmoja ameteuliwa kwenda kutazama namna ambavyo wataalam na wenzetu wanaongoza ama wanaendesha ligi kuu za soka na ligi hiyo sio ligi ya kinyonge ama sio ligi ya kawaida kawaida, ni ligi ya Saudi, kwa maana ya Saudi Pro League, ligi ambayo anacheza Cristiano Ronaldo, ligi ambayo anacheza Sadio Mane. Kuna nini kule? Kitu gani cha kujifunza zaidi? Tazama namna ambavyo dunia kwa sasa inashuka kwenda Saudi kuangalia ligi yao, kwenda kuangalia namna ambavyo wana connect ligi kuu na vivutio vyao, namna ambavyo wana connect kacha yao na ligi yao. Juzi tumetoka kumsikia Cristiano Ronaldo anazungumza, mwisho anasema insha Allah, kama Mungu akipenda, amekula kanzu kubwa. Ni utamaduni ambao unakuwa kwa kasi kabisa. Tumefanya sensa mara ya mwisho Tanzania tuna watu almost milioni 62. Katika watu milioni 62, Mtanzania mmoja James Tupamovic, kocha la boli, ameteuliwa na StarTimes kwa ajili ya kuwakilisha Watanzania wote kwenda kuitazama Saudi Pro League. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa sana na ni ukubwa ambao umetokea kwa ambao wamelifanya jambo hili StarTimes wenyewe. Sijawahi kuwaona wakiwa na jambo dogo toka na wafahamu miaka mingi mpaka leo hii. Wanapoingia kwenye tenda kwa ajili ya jambo fulani ni jambo kubwa, wanapoamua kutengeneza jambo fulani kwa ajili ya Watanzania ni jambo kubwa, kuanzia ma hello Mr. Right, kuanzia mambo kibao, ni jambo ambalo kubwa sana. Kwa hiyo hili ni jambo lingine kubwa sana ambalo limefanywa kwa mtu mkubwa. Kumbuka kwa sasa kocha Tanzania ambaye anaongoza kwa kuvaa vizuri, ambaye anaongoza kwa swaga, ambaye anaongoza kwa miombwembwe nyingi, mikogo.
Mbwembwe nyingi, mikogo.
Kwa hiyo wamefanya kitu kikubwa kwa mtu mkubwa na tunatarajia vitu vikubwa sana.
Kupitia StarTimes na James Tupa Tupa tunaifahamu ligi ya Saudi namna ilivyo bora, inavyofuatiliwa kutokana na mastaa ambao wako pale. Kitu gani hasa unawaahidi wapenzi wa soka James na StarTimes ambacho mtatuletea?
Ya kwanza StarTimes wenyewe kama ambavyo nimesema, kazi zao siku zote huwa zimenyooka. Na kitendo cha wao kuwa watu wanaoonyesha Saudi Pro League ni jambo kubwa sana. Tayari tunatakiwa tulipongeza, tulipigie makofi. Sasa pata picha wanamchukua mtu kama Tupamovic, kama ulivyozungumzia, mtu mwenye mbwembwe na mafanikio mengi, kioo cha jamii, kwenda kushuhudia Saudi Pro League. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunaunga mimi na StarTimes kuhakikisha Watanzania wanaona kila kinachoendelea kwenye Saudi Pro League, lakini pia Watanzania wanaupata vizuri na kwa details mchezo wa dabi ya Riyadh kati ya Saudi, kati ya Al Nassr dhidi ya Al Ittihad. Kwa hiyo unaona namna ambavyo vitu vimesogezwa kwa karibu, lakini pia kumbuka mimi ni mtangazaji na ni mmoja ya watu ambao ni bora sana kwenye kuelezea mambo katika njia ambayo watu wengine hawaoni, katika njia ambayo ya creativity sana. Hilo ndo jambo ambalo StarTimes wameliona, wameunganisha nguvu na mimi, kwa pamoja tunakwenda kuli reveal kwa Watanzania na wanafamilia wa StarTimes duniani kote.
Okay, vizuri sana. Tupa Tupa, mimi kuna kitu ambacho nafikiria sana na pengine watu wanaweza kufikiria kwamba inawezekana vipi, kwa sababu tunavyojua kwamba watangazaji wa michezo ni wengi, lakini unafikiri kwa sababu gani pekee umekuwa kwako wewe? Ni kipi ambacho unakihisi kikubwa hadi mpaka kina Malisa pamoja na kampuni nzima StarTimes kukupendekeza wewe ukawawakilishe wengine?
Kitu gani StarTimes wameona kwako? Tuwekee.
Kwanza wameona ubunifu mkubwa sana, namna ya kuelezea mambo langu. Unajua StarTimes nao wanapenda vitu vizuri kwa sababu tayari wao brandi yao ni kubwa na ni brandi nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi wameona ubunifu. Mimi naweza nikaelezea Cristiano Ronaldo, lakini katika namna ambayo mtu mwingine atamuelezea kawaida tu. Kwa hiyo wameona huo ubunifu mkubwa. Lakini pia mtu kama Malisa, mtu kama wadau wengine wa viongozi wa StarTimes wananifahamu mimi toka nikiwa junior, sijawahi ku change gear. Siku zote gear yangu ni inakwenda juu, naona bwana, kwa consistency ile ile, kwa nidhamu ile ile kubwa, bila kuleta vurugu na kuleta ladha nzuri sana. Kwa hiyo wameona hicho StarTimes kwamba huyu jamaa ni very creative.
Huyu jamaa anapofikisha ujumbe wake, ujumbe unafika katika namna ambayo mtu anabaki wow. Kama ningeamua nichague maneno ya Kiingereza basi ningetumia fantastic, marvelous, gorgeous, awesome. Unaona bwana, hivyo. Kwa hiyo wamependa hiyo, na mimi kawaida yangu ninapoaminiwa sijawahi kuivunja imani. Kuna usemi mmoja wanasema almunafik thalatha, sifa za mtu mnafiki ni tatu, anapoaminiwa anavuruga uaminifu.
Tatu. Anavunja uaminifu.
Mimi sipo kabisa katika hilo. Ninapoaminiwa na StarTimes nafanya kazi yangu vizuri na nitaifanya kazi yangu vizuri. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa ambacho wamekiona.
Kwa ripoti zitakuwa live.
Reporting zitakuwa live, lakini pia ni ratiba nzuri sana. Tutaenda katika makao makuu ya ligi ya Saudi Arabia.
Yeah.
Tutakwenda katika makao makuu ya timu ya Al Hilal, Al Ittihad, tutakwenda Al Shabab, tutakwenda katika maeneo mengi.
Al Ittihad.
Chakula cha Saudi Arabia ni kipi? Lakini pia wafalme wamepata wageni katika miaka hivi karibuni, wafalme wa hizi nchi za Kiarabu, lakini msimu huu mwaka 2026 wamepata mgeni, yani Saudi Arabia wamepata mgeni ambaye ni James Tupa. Hili nataka niwahakikishie watu.
Kutoka StarTimes.
Yes, kutoka StarTimes.
Okay.
Kwako
Yes.
tueleze sasa.
Sorry.
Asogea.
Aje huku.
Sogea hivi. Hapo nakugeukia sana wewe.
Haya. Mtuambie sasa namna ambavyo StarTimes mmefanikisha hili, mazungumzo yalianzia wapi? Kwa sababu tunajua mchakato ni mrefu mpaka kufanikisha kutoa mtu kutoka Tanzania kupeleka Saudi Arabia, lakini kwenda kutembelea maeneo yote haya, lakini pia kushuhudia mchezo mkubwa kama hivyo. Kwa watu ambao ni wazoefu wanajua namna ambavyo process zinachukua muda mrefu.
Kwanza kabisa niweze kusema kwanza nampa hongera sana kijana wangu, ndugu yangu au kocha lenyewe la makocha James Tupa Tupa. Mchakato ulikuwa mkubwa, mchakato ulianza muda mrefu, na hata yeye baada ya jina lake kupita tulimwambia, lakini tulimwambia bado tunaingia kwenye mchakato, lakini katika kuchakata kuangalia, tukaona kama alivyosema mwenyewe kujinadi ni ile jinsi anavyokuwa creative kwenye mambo yake kuweza kupresent na kuelezea, tukasema no, lakini ni pia ni kijana ambaye anakuja kwa kasi sana. Tukisema wale wachambuzi au kwenye mambo ya entertainment, anaweza kuchambua jambo kiutofauti, na tunataka hizo creativity, basi tukaona hakuna mwingine zaidi ya James Tupa Tupa. Lakini kwa kushirikiana na ligi ya Saudi Arabia, Saudi Pro League, tuliona kwamba ni nafasi kwa mwaka huu at least akatoka mtu mmoja akaenda akaangalia uwekezaji ambao wenzetu wameufanya kwenye boli au kwenye mpira, lakini vile vile akaenda kutembelea kufanya media tour ambayo akaenda kwenye media zingine za kule ambazo tunashirikiana nazo, lakini vile vile vilabu, lakini kubwa zaidi kwamba ile mechi ambayo inaonekana Ijumaa hii kama alivyosema ile ya dabi ambayo ya kule Saudi, ni moja ya mtu ambaye pia atakuwa miongoni ya watu kwenda kuangalia live na kuwepo pale mbele kabisa katika ile jopo la media amekaa mbele, lakini vile vile kuna mahojiano ambayo atafanyika kule na wachezaji, ile pre-match atakutana na wachezaji. Kwa hiyo inawezekana akawa ni Mtanzania wa kwanza kupiga picha na kumuoji Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Kwa hiyo watu waendelee kutufuatilia na waendelee kuangalia mitandao yetu kijamii, lakini wasikose kusikiliza Clouds ikiwepo na James Tupa Tupa, atakuwa na link live katika vile vipindi vyetu vya XXL pamoja na Sports Extra akitueleza nini kinachoendelea kule, lakini pia kwenye social media mitandao yake na mitandao yetu tutakuwa tunajua nini ambacho kinaendelea kule na anatuletea nini. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba nimtakie safari njema, lakini mwisho kabisa lazima tumkabidhi kitu. Tumeona watu wengi wasanii wakitoka wanaenda nchi zingine kuwakilisha nchi wanapewa bendera, lakini sisi kama StarTimes vile vile tunapenda tumkabidhi na pia moja ya
Zile ambazo zinaonyesha uhalisia wa Star Times ya
ile, yes, inaonyesha uasilia wa StarTimes. Kwa hiyo Bwana James,
James Tupa Tupa kukabidhiwa bendera ya StarTimes Tanzania kwenda kupeperusha bendera hii kule Saudi.
bwana, hii umekabidhiwa rasmi kwenda kuipeperusha bendera hii ukituwakilisha sisi kama moja wa Tanzania kule Saudi Pro League au Saudi Arabia. Kwa hiyo naomba uende ukaitendee haki. Bendera hii itakuwa ni utambulisho wetu kule. Najua utaenda kufanya makubwa mengi, lakini tunakukabidhi bendera hii ukiwa kama mwakilishi wa StarTimes Kwenye hii Tanzania.
Tanzania.
Yes.
Shukrani sana.
Kuna ambacho tumekisahau?